Dizonga.
Vipi mlamu?
Dizonga, unaniibia?
Mimi wakuibia wewe shemeji yangu? Ah, iko kitu hakiwezekani. Ujue mwanzo nilivyoingia hapa mjengoni kwako, nilijua huu ndo mlango. Kumbe mlango upo huko. Mimi siwezi kuibia bwana ndugu yangu.
Hiyo sio kweli. Yaani huwezi kutofautisha mlango na dirisha wewe, umri huo. Dizonga, dhahiri shairi ulikuwa una mpango wa kuniibia. Na kama unasema tu huo ni mlango, aya kwa nini hukupita?
Kwa hiyo mlamu mimi mwizi. Kwa mimi kufanya usamaria mwema wangu kuja kumwangalia shemeji yangu anaendaje, amelalaje. Nikazani huu ni mlango, kumbe mlango upo huko. Unaona mimi mwizi.
Sina maana mbaya. Sina maana mbaya kabisa. Lakini kwa staili ambayo nimekutana hapo dirishani, hata angekuwa nani, angekudhania wewe ni mwizi. Ila sio mbaya, kama mmoja unisalimia basi karibu ndani.
Ah, ndani nakaribia. Vipi? Misosi ipo?
Misosi ipo Dizonga. Karibu.
Ah, sema sawa, kikubwa sio misosi. Vipi? Utanitoa posho? Mazingira ya mane?
Mimi hela sina. Na kama unavyojua ndo kwanza mwaka umeanza. Miezi ya mwanzoni na tarehe za mwanzoni kabisa za mwezi. Kwa hiyo sina kitu. Tusikilize siku mbili tatu hapo mbele naweza nikapata hela.
Uje mlamu wewe jao sana ni. Wewe unanikataa. Alafu mimi nilichogundua wewe amani upende. Yaani wewe unapenda vagalanti. Sema shega, mimi kwako siingiwa nini? Wewe umenikazia? Shega, tutakutana mtaani.
Dizonga, si wewe kunisalimia? Tuingie ndani.
Ndani ziwichi wewe mshamba. Mimi nimekwambia mimi nakuja hapa shida yangu posho. Yaani ninasalimia afu unanigia posho. Sasa posho huna, mimi naingia kufanya nini? Tuje tuangaliane, yani wanaume wawili nini tumekaa tunaangaliana. Hizo pigo za wapi mlamu? Amla mjitula rangi rangi wewe. Oa, mimi hizo pigo sifagilii mwanangu. Wewe kama posho zako hutaki kausha, tula. Zima ngoma, jua kali ile. Wewe boya nini?
Chadi kijana mtanashati, macho yake yameshika nuru ya dhati. Mpole wa moyo, huruma yake ni chembe, lakini mapenzi yamemweka kwenye giza.
Unajua Braza Mkuda, nimekaa nikafikiria kuhusu ile swala. Nikaona wewe ni ndugu yangu na pia siwezi kukuacha wewe ukateseka ingali mimi nipo na na uwezo wa kusaidia. Alafu pia kuhusu ile swala la rafiki yangu ile party aliahirisha. Kwa hiyo nikaona sio vibaya nikuletee shilingi 70,000 ulioniomba.
Mimi nashukuru sana. Nahisi Mwenyezi Mungu kaniona. Leo kanionyesha rehema yangu ni wewe. Mimi niko hapa kuipokea.
Halo? Nini? Ah, nakuja. Ah, Braza Mkuda samahani. Yaani una simu niliyotoka kuikata hapa ya shoga yangu. Na hapa ninavyoongea na wewe wapo Sinza, wananisubiria mimi. Na hii hela ambayo nataka nikupe wewe, inataka mimi nikaiongezee kule kwenye vinywaji.
Ndoto za mvua zinaleta tumaini, lakini wingu jeusi haliachi kuninyanyasa.
Nitakusaidia wakati ujao. Na hii bata siwezi kuiacha. Ni issue ya muhimu sana Mkuda.
Mbona umeniingiza kwenye furaha ya muda mfupi? Ungenisaidia tu.
Usijali bwana, mimi nitakusaidia. Wewe acha mimi nikanywe kwanza.
Mbona dunia ni ngumu kwa maskini? Mbona ndoto haziwezi kufika chini? Naomba baraka, lakini mvua hainyeshi. Naomba nuru, lakini mwanga hauwashi.
Amekukataa Kaziro. Lakini sio unakaa ndani Kaziro unapigizana kelele na vyombo. Vyombo na njaa haipatani. Wewe uliona wapi kelele na njaa vinakaa sehemu moja? Eh? Vyombo mara vidondoke, mara kikombe kimeangukia huku, mara kimeangukia huku. Nimechoka Kaziro. Hii kama anatakuta vyombo vyake hapa, akiamua kuchukua vyombo vyake aondoke, aondoke Kaziro. Mimi kichumba nitalipia mwenyewe. Hii yeye amenunua vyombo, watu wamejenga nyumba. Hii nyumba sio ya Dizonga. Vitu ndio vya Dizonga. Anaichukuliaje Kaziro huyu? Ehe. Bora Chogo umekuja Kaziro.
Hey. Vipi? Mnaama?
Namba wapi Kaziro Chogo? Mimi sihami, lakini nimechoka njaa. Wewe fikiria toka umenileta hapa hivi. Dizonga kanipa chakula siku mbili. Yes, siku mbili bila kula nimekuwa ngamia Kaziro. Eh? Hii nyumba sio ya Dizonga. Dizonga ndo amepanga. Vitu ni vya Dizonga, nyumba sio ya Dizonga. Sasa mimi asichange magezi na mtu weke kifaa kendo Kaziro. Asinibabaishe kwa chochote. Nimetoa vyombo vyake vyote nje, atavikuta hapa nje. Amua achukue vyombo vyake aondoke Kaziro, aliachie kichumba. Mimi nitaishi humu ndani ya kichumba bila Dizonga.
Kwa hiyo umetoa vyombo vyake kakwambia uvitoe? Kwa hela gani uliokopo nayo wewe mpaka ulipie kodi ya umo? Na nilikwambia mjomba huku mjini usije utaacha ndala, matokeo yake ndio hayo. Kama kule kwenu Muleba kila siku ulikopo unashinda na njaa, unanipiga mimi simu si magata si manini manini kule unajua mwenyewe si mandizi amefanya nini? Hauna hata chakula, kule ndizi bure, kila kitu bure. Sembuse huku mjini kila kitu na hela. Eh? Haya wewe una hiyo laki ya kulipia kodi kwa chumba, unajua mjini chumba shilingi ngapi? Una laki ya kulipia wewe humo? Sasa mimi kwa usalama wako, chukua vyombo vya watu virudishe ndani kabla mwenyewe hajaja. Bila hivyo leo kutachimbika hapa. Kama utatoka mguu basi mkono leo huna. Na mimi kwangu kule sitaki shida. Uniache nipumue.
Labda sina hela, lakini naweza nikampigia Kajumura akauza vijoge kule, akauza mkakwata, akanitumia hela. Kaziro mimi nitafanyaje Kaziro? Nataka nife, lakini mbona mnasahau kwamba mimi mjomba, mjomba ni mama Kaziro, mnanikataa. Yaani mmekuja huku mjini mmesahau kipindi kile mimi nahangaika na nyie. Mlimwemira mkiaro Kaziro, mimi ndo nahangaika na nyie na watorea funza kijijini. Leo hii mmekuja mmejipata, mnanikataa mjomba wenu. Hayo maisha wapi? Sasa Dizonga mimi nimesemaje? Hivi vyombo sivirudishi ndani, atavikuta hapa hapa.
Sawa, wewe si uvirudishi hivyo vitu. Mimi sipo, nishakwambia nishamaliza. Mwenyewe kaja, nadhani unamjua. Sio mgeni kwako. Wewe umetoa vyombo vyake unasema ule si mtoto wa kiume unashinda kwenda kutafuta. Na mjini shule kuna ngedere kafugwa. Ingia mtaani huko tafuta kazi, pata hela ule. Unategemea hapo unasubiri mwanaume mwenzio akuletee kwa wewe kuweza. Na mimi kule kwangu sitaki mtu. Mimi mwenyewe kula yangu ya shida ya ngama nahangaika mtoto watu. Sitaki shida. Nilikwambia mjini sitaki ndugu. Kwa hiyo utaja mwenyewe. Wewe leo umelikoroga, ujiandae kulinywa. Mimi sipo. Sitaki kuja na ulemavu wako kule nyumbani kwangu. Siwezi kulea kilemavu. Si umenielewa? Chukua vyombo rudisha ndani. Huwezi? Bye. Naondoka.
Sasa Chogo, situondoke wote sasa kama umeona shida ziko hivi, kwa nini unaniacha tena kwenye matatizo Kaziro? Ija si wa mwana kama wote. Acho kabana ba hanu nja si Kaziro. Abana machenga magezi Kaziro, kabarera. Na barera gi Kaziro, meja mjini saizi bayechangira magezi. Ah! Jamani watoto mbona wanabadilika hivi? Sasa sikiliza, vyombo sivitoi nje. Dizonga akija atavikuta hapa hapa Kaziro. Machenga magezi kabura ngane.
Chadi, nimekuita hapa nikwambie. Nina shida zangu kibao.
Sasa Tina, kwani mimi tuna ugomvi? Unapokuwa na shida inabidi unakuja nyumbani pale, unaniambia shida zako, unaondoka. Sasa unaniita huku maporini, kwenye mavichaka huku. At least basi ungeniita hata sehemu kidogo ambayo ina hadhi yangu. Sio nita sehemu za ovyo hivi kuniambia shida zako. Sasa ndo nini?
Yaani wewe mwenyewe kabisa unajua siwezi kuja nyumbani kwako kwa sababu ya yule mwanamke wako Aisha Chogo. Kila nikija tunamkuta, kila nikija tunamkuta. Nawezaje?
Sasa Aisha Chogo ndo nakuumiza kichwa. Okay, achana na Aisha Chogo. Mimi ndo mpenzi wangu, nitafanyaje sasa? Una shida ya shilingi ngapi?
Na shida na 200,000.
Ah, okay. Sasa nilivyotoka sikujiandaa. Sikujipanga na hiyo hela. Nimetoka na hela ndogo tu hapa. Ah, kama inawezekana nikutumie kwenye simu.
Hey. Habari za kwenye simu tena.
No, nakutumia sasa hivi hapa. Sasa hivi nakutumia.
Ah, nitumie.
Penda kununa wewe. Tayari.
Ngoja niangalie. Mbona sema umenitumia afu sioni kitu. Hapo sawa.
Ah, okay, sikiliza basi. Aisha Chogo pale nyumbani hayupo na hawezi kuja leo. Kwa hiyo naomba basi twende nyumbani.
Ah, mimi siwezi kuja kwako Chadi jamani, mwanamke wako Mswahili. Kwani haunielewi?
Mbona unaogopa tena? Hakuna shida gani? Mbona sikuelewi siku hizi?
Wewe kama unanitaka njoo kwangu.
Sasa hamna shida.
Basi sawa. Bye.
Ichogo.
Unafanya nini hapo?
Chogo bana, mimi nataka nitoe hizi nguo hapa nihamishie kamba mbele kule. Jua la saa hivi hapa la saa 4 tunapeleka kwenye jua la saa 8 mbele kule, kamba za mbele Chogo rafiki yangu.
Wewe tangu lini nikakwambia unisaidie kutoa nguo kwenye jua la saa 4 kwenye saa 7? Haya, kuna kimvuli hapo, sema labda hizo nguo zikauki.
Chogo, hapa mimi nafanya msaada tu. Nimeangalia huyu familia yangu, huyu ni ndugu yake msela wangu kicha nginja. Wewe si unamjua mwanangu Dizonga yule.
Kumbe wanaodizema ndo nimekujua wewe. Anakuambia nguo zangu nani?
Chogo, ache hizo basi. Kwamba unijui leo leo.
Hebu rudisha nguo zangu, rudisha.
Basi poa hapo.
Arudisha.
Sawa sawa.
Rudisha.
Sawa mama yangu, sawa narudisha.
Arudisha. Wenzi wanaiba usiku, wanaiba mchana. Wizi gani unajifunza?
Uso wizi ni msaada tu Chogo.
Rudisha bana, wewe usipige kelele mimi hapa.
Sawa.
Nyinyi mnanichukuliaje nyinyi mnachukulia? Njoo rudisha na huku. Rudisha. Naenda kumwambia na Dizonga marafiki zake kama nyinyi msije nyumbani kwangu, nataki kuwajua.
Tayari, sasa hivi ulikuwa umeweka nguo zako.
Yaani mtu akikaa kimya mnamtafuta. Rudisha huku, huku weka hapa. Rudisha.
Sawa Chogo basi kwa
Rudisha bana, wewe usiniongeleshe mimi hapa.
sawa ndugu yangu. Hii hapo tayari.
Sasa toka. Toka.
Basi.
Toka. Nenda. Nenda.
Aisha Chogo, Chogo, mtani kila mtu anajua Chogo. Aisha Chogo, Chogo, akomishari, hajui sogo.
Wewe. Mimi mwenyewe hujatri na uweza vizuri, nimesomea. Unanichukulia poa mpaka naitwa Aisha Chogo, basi unajua nimepitia vingi, pumbavu. Na rasta zako hizo kama pweza liparalyze. Hivi nyinyi mnanitafuta nini katika umtaa jamani? Mbona mpendi siku mimi ipite nimekaa kimya siongei? Mara wezi, mara hivi, mara chadi. Kwani mnataka nini? Mna shida nini na mimi jamani? Kaa! Mimi nishachoka jamani. Nachoka mimi, nachoka. Nachoka Chogo, nachoka. Nachoka jamani, niache mnipumzishe. Ah, nishachoka. Sasa wewe yako nikukuta siku nyingine na namfuata Dizonga naye nimwambie kila kitu, mshenzi yule.
Komishari, hajui sogo. Aisha Chogo, Chogo, mtani kila mtu anajua Chogo. Aisha Chogo, Chogo, hakomishari, hajui sogo.
No bro, no. It's just I'm busy. I'm so busy right now. You know these work things, they keep me busy. Yeah, no. Don't worry about that. When I get time, we'll meet and we'll have a chat, we'll have a talk. Don't worry about that. Amna rafiki yangu, amna. Usijali. Okay, I'll check you later. Okay bro.
Unanitukana au sio?
Chogo, na shida gani wewe?
Si mimi nimekaa nakusikia hapo naongea na madem zako naambia mimi net check, si net check, mimi sina akili, si ndio? Sijielewi.
Chogo, mimi nilikuwa naongea na rafiki yangu. Anaitwa Rusa, nimesoma naye chuo. Ananiuliza mbona anakuwa niko busy sana, yani simtafuti, siokoti simu. Ndio namwambia kwamba na mambo mengi sasa hivi. Sasa wewe umeingiaje kwenye maongezi yangu Chogo lakini? Kwani alikwambia usiende shule ni mimi? Wewe mwenyewe umekataa shule. Sasa wewe unaingiaje kwenye mambo yako?
Kwani mimi sijakusikia? Unamwambia kabisa huu ni uchizi sijui nini na nini. Mimi nimekusikia vizuri. Kwa hiyo tukianza kutukanana hapa kitu tutatoboa. Na mimi nikutukane kilugha. Wewe zitozi kwa bure na kulogile kafa.
Wewe umeona gani?
Na kutukana wewe unatukana ukuona hapa. Kwa nini unaniambia mimi sina akili? Mimi neticheki.
Sasa niticheki. Sio not check, nimemwambia I will check you later. Maana nitakutafuta baadaye.
Sawa na wewe zitozi kwa bure. Kwa hiyo ukiwa unaongea na wanawake zako mwenyewe unaongea na lugha ngeni kabisa. Kwa nini usiongee Kiswahili nikakusikia kama kweli rafiki yako sijui wa chuo unakaa unaongea naye unajiachia, no I'm not check times list in the year. Wewe unajielewa kweli wewe? Wewe unajua vizuri mimi, si ndio? Unataka niwashe moto hapa sasa hivi kianga kama ngadu.
Chogo, utaondoka sasa hivi kwangu. Mimi kutukana tukana mimi sitaki. Uswahili mimi sipendi. Sasa hivi utaondoka.
Siondoke hapa, nimeshafika hapo hapo utaondoka wewe. Lomo kagelo nyo. Nafikiri mimi naondoka? Umeisha wewe.
Yaani hapa nitaondoka kwa kujisikia. Yaani mpaka nitake mimi, lakini sio wewe.
Mtu mwenyewe hujaenda shule, hujui Kiingereza, ndio maana mtu kama anatoka kuna tusi hapa. Vipi wewe? Elimu muhimu.
Taratibu moyo wangu sije nipeleka puta puta, ndege wafana nao ndio kwa pamoja wanaruka. Taratibu moyo wangu sije nipeleka puta puta, ndege wafana nao ndio kwa pamoja wanaruka. Na hisi ya fulani hivi kama sijielewi, na hisi ya fulani hivi kama sijielewi.
Aisha Chogo, eh Chogo, mtani kila mtu anajua Chogo. Aisha Chogo, eh Chogo, akomishari hajui sogo. Aisha Chogo,